Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi shurafa wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mushahidin, Ramadhani kuwa ni mwezi wa dhikri na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Tumechagua maudhui hii kwa ajili ya kufidisha umma na kuwafidisheni ndugu zangu mushahidin, tuelewe yale ambayo yanapatikana katika faida na manufaa ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Faida ni nyingi sana kwa Muislamu kumtaja muumba wake tabaraka wa taala, na matokeo yanayotokea baada ya kumtaja kwa wingi Mola wake mtukufu ni makubwa sana kwa Muislamu. Lakini kwa yule ambaye atakuwa anadumu katika jambo hilo na ikawa ni daabu yake na desturi yake katika maisha. Tukiangalia kwamba wa inna dhikra Allah azza wa jal la min a'zam ma yutaqarrabu bihi wa ajal ma yusabaqu wa yutanafasu alayhi. Dhikrillah ukiangalia ni katika mambo makubwa ambayo kupitia hiyo watu wanajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenye kutaka kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala awe anamtaja mara kwa mara. Lakini ni katika mambo ambayo watu hushindana katika kutafuta kheri kwa Allah tabaraka wa taala kupitia hiyo kumtaja kwake na dhikri. Wa ajalu ma yutasabaqu wa yutanafasu alayhi, ni katika kheri ambayo hushindaniwa na watu hukimbilia katika jambo hilo. Idh huwa almaqsudu al'azam, kwa sababu ndiyo kusudio kubwa dhikri fi mashru'iyati alibadati, katika kuwekewa sheria ibada mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu. Fama shuri'ati salatu illa liiqamati dhikrillah, kama ambavyo swala haikuwekwa kuwa ni sheria isipokuwa imewekwa kwa ajili ya kusimamisha dhikrillah, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Angalia Allah anavyosema katika surati Taha, fa'budni wa aqimis salata lidhikri, niabuduni au niabudu mimi na usimamishe swala kwa ajili ya kunitaja. Kwa hiyo hata swala imewekewa sheria na misingi ya ibada kwa sababu ili mja apate kipindi cha kumtaja Mola wake tabaraka wa taala. Leo twaona kwa siku Muislamu ana swali mara tano, anazungumza na kumtaja Allah tabaraka wa taala akiwa karibu naye mara tano, kwa sababu ndio kipindi ambacho Muislamu anakuwa kwenye mawasiliano ya moja kwa moja bighairi wasita atakapokuwa kwenye swala, anazungumza na Allah na anawasiliana na Allah moja kwa moja akiwa kwenye swala, tofauti akiwa kwenye ibada nyingi. Kwa hiyo hata swala imewekewa sheria kwamba ni sheria kuswali na ni ibada, kwa sababu lengo ni kusimamisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wala shuri'a tawafu bilbaiti al-atiq, na wala kuwekewa sheria kuizunguka ile nyumba kongwe Al-Kaaba, wala ramlu aljimar, wala kutupa yale vijimawe vile, wala sa'yu baina Safa wal Marwa, wala kwenda mititi kati ya Safa na Marwa, illa liiqamati dhikri llahi azza wa jalla, isipokuwa vile vile ni kusimamisha dhikri llahi azza wa jalla. Wa hakadha baqiyatul amali salihah, hivyo hivyo ni amali nyingine zote njema zilizobakia zimewekwa kwa ajili ya dhikrillah. Kwa hiyo ni neno zito ambalo Muislamu na wanafunzi wetu mnatakiwa mlifahamu hilo, na hasa hasa ikiwa jambo hili linafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni shaharu adhikri. Ramadhani ni mwezi wa kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi zaidi.
Wa nususu shar'i mutadhafira mutadhahira ala fadli dhikri, na nas na dalili zile za kisheria ni nyingi mno, ziko dhahiri juu ya ubora wa kumtaja Allah tabaraka wa taala, wa umumi naf'ihi, na kuenea manufaa yake, wa thanaya ala ahlihi, na kusifiwa wale wenye kushikamana na hiyo dhikri, walhathu ala al-ikthar minhu, na vile vile zenye kuhimiza kuzidisha kuleta dhikri. Nasi na dalili katika Qur'ani na Sunna ziko nyingi sana. Qala tabaraka wa taala, Allah anasema mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Al-Ahzab. Wa qala ta'ala alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Ali Imran. Ukiangalia aya hizi na nyinginezo ambazo tutazitaja, zote zinaonyesha umuhimu wa mja kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi mara kwa mara. Angalia katika sura hii Al-Ahzab aya ya 41 na 42, Allah anatuhimiza anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi ambao mmeamini mtajeni Allah tabaraka wa taala kumtaja kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi yeye asubuhi na jioni. Maana yake asubuhi na jioni iwe tunamtaja Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana utaona hata katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tutaelezea mbele ya kozi yetu hii na maudhui yetu hii, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka utaratibu wa dua na kumtaja Allah tabaraka wa taala katika sehemu mbalimbali ikiwemo asubuhi na jioni. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na msabihini yeye asubuhi na jioni. Akasema katika surati Ali Imrani aya 191, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, na wale ambao wanamtaja Mola wao hali ya kusimama na kukaa na kulala ubavu ubavu. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wakiwa wanafikiria katika uumbwaji wa mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban. Maana yake tunahimizwa kwamba kumtaja Allah ni jambo bora, mtu ambaye anaweza kulifanya jambo hilo akawa ananufaika mara kwa mara bila kuzingatia yuko kwenye hali gani. Angalia, ibada nyingi zimekuja lakini zinakuwa na uslubu maalum, ima kusimama au kukaa au kutembea. Lakini ibada hii ya kumtaja Allah tabaraka wa taala imekusanya hali yoyote ya mwanadamu, hata akiwa amelala, amejiegemeza kiubavu, amekaa, anatembea, amesimama, basi ni jambo ambalo linawezekana yeye kumtaja Allah na anaruhusiwa kufanya hivyo. Ni ibada nyepesi ambayo ina thawabu nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo suala la kumtaja Allah tabaraka wa taala ni katika mambo mazuri yenye kumwenua daraja Muislamu popote. Alafu ajabu cha ibada hii dhikrullah, ni ibada ambayo popote, hali yoyote, sehemu yoyote mtu aweza akaleta, akiwa amelala, amekaa, amesimama, anatembea, anafanya shughuli zake, analeta jambo kama hili. Ni jambo ambalo linamwenua daraja kubwa na lina wepesi kulifanya pale alipo Muislamu. Waqala wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, amesema Allah katika surati Al-Jumaa aya ya 10, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mtajeni Allah tabaraka wa taala kwa wingi ili mpate kufaulu. Alfalahu yati min adh-dhikri, kwamba kufaulu, kufanikiwa kunapatikana kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kuna faida nyingi, kuna mafanikio makubwa ambayo Muislamu na mja anayapata pale anapomtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi, lakini kwa sharti iwe kwa wingi. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, Mtajeni Allah tabaraka wa taala kwa wingi ili mpate kufaulu. Kuna athari kubwa inapatikana kwenye dhikrillah ambayo watu wengi wameghafilika. Leo vijana wengi wameingia katika kuimba mijinyimbo, kuimba mangoma, wakati fursa hiyo wangeitumia kumtaja Allah tabaraka wa taala fi kulli waktin wa hin, basi wangelikuwa na faida kubwa wanazozipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Vile vile akasema katika kulimiza hilo Allah tabaraka wa taala, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Al-Ahzab, kwamba na wenye kumtaja Allah kwa wingi wanaume na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hao wote amewaandalia Allah msamaha mkubwa na malipo yaliyokuwa makubwa. Angalia sharti dhikrullahi kathir, atajwe Allah tabaraka wa taala kwa wingi, mafanikio yake ndo hayo, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah atakuwa amewaandalia msamaha. Na mtu anapopata msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, maana yake itakuwa hana dhambi, na akiwa hana dhambi mtu, maana yake itakuwa anastahiki kuingia peponi, kwa sababu peponi kuingia watu wenye dhambi. Kwa hiyo yote hayo yataondokaje, yatakujaje? Ni kumtaja Allah tabaraka wa taala na kuleta toba. Hapo Allah atatupa msamaha uliokuwa mkubwa na atatupa malipo yaliokuwa makubwa. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mwanafunzi, shahru Ramadhan shahru dhikrillah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi na kuendelea kujiambatanisha na kujifungamanisha katika mikono yake subhanahu wa ta'ala. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mimma huwa kal-ijma' baina al-ulama billah wa amruhu anna mulazamata dhikri llahi daiman huwa afdal ma shaghala bihi al-abdu nafsahu fil jumla. Ibn Taymiyyah yeye anasema miongoni mwa yale ambayo yamekuja kama itifaki ya wanazuoni kwa Allah tabaraka wa taala, wa amruhu, na jambo lake kuwa anna mulazamata dhikrillah, kwamba kule kulazimiana na kumtaja Allah daiman, mara kwa mara, milele, huwa afdal ma shaghala bihi al-abdu nafsahu fil jumla, ni katika mambo bora kabisa ambayo mtu anaishughulisha nafsi yake kiujumla. Hakuna jambo bora ambalo mtu ataishughulisha nafsi yake, jambo bora kushinda yote, kama mtu kuishughulisha nafsi yake katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu wanasema katika al-arifina, wanasema man shaghalatuhu nafsahu au man shaghalahu nafsahu biltaa shaghalatuhu bilmaasiya, yule ambaye hatoishughulisha, kwa maana yule ambaye hatoishughulisha nafsi yake kwa taa, basi nafsi yake itamshughulisha kwenye maasiya. Yule ambaye hatoishughulisha nafsi yake kwenye taa, basi nafsi yake itamshughulisha katika maasiya. Kwa maana hiyo, Muislamu ni lazima awe nafsi yake anaishughulisha hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, anaishughulisha katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, la ilaha illa Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, mara kwa mara kwa wingi, kwa sababu Ibn Taymiyyah anasema hilo ni katika jambo bora zaidi ambalo mja anaishughulisha nafsi yake. Wa ala hadha dalla hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alladhi rawahu Muslim, sabaqa almufarridun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya katika hadithi aliyopokea Abu Huraira ambayo yuko katika Sahihi Muslim. Anasema sabaqa almufarridun qalu ya Rasul Allah wa manil mufarridun qala adh-dhakiruna Allaha kathiran wadh-dhakirat. Wameshinda wale almufarridun. Maswahaba wakauliza ni kina nani hao mufarridun? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adh-dhakiruna Allaha kathiran wadh-dhakirat. Mufarridun ni wale wenye kumtaja Allah kwa wingi wake kwa waume, au ndio mufarriduna, wameshinda, wametangulia wenzao katika kheri hao. Kwa hiyo na sisi tujitahidini kumtaja Allah Tabaraka wa taala kwa wingi, ili tuingie katika wale ambao wametangulia katika kheri na wameshinda katika kheri. Wa fima rawahu Abu Daud an Abi Darda radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min i'ta'i adh-dhahabi wal waraq wa min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala ya Rasulallah qala dhikrullah. Maneno mazuri kabisa ambayo yamekuja katika hadithi iliyomo katika Sunan Abi Daud, ambayo hadithi imepokelewa kwa Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu, na yeye amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amesema, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, mwaonaje, je, mwaonaje niwape habari ya matendo yenu yaliyo bora zaidi, wa azkaha inda malikikum, na yaliyokuwa safi zaidi kwa mfalme wenu na muumba wenu, wa arfa'iha fi darajatikum, na yaliyokuwa na daraja ya juu kabisa, wa khairi lakum min ita'i dhahabi wal waraq, na yalikuwa bora matendo hayo kwenu nyinyi kuliko kupewa dhahabu wala fedha, wa min an talqaw aduwakum, na ni bora kuliko kukutana nyinyi na maadui zenu, fatadhribu a'naqakum, wakazikata shingo zenu na wao wakazikata shingo zenu. Qalu, wakasema maswahaba, bala, tupe habari hiyo Mtume, ni ipi jambo hilo ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, dhikrullah, jambo hilo ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ni bora hilo kuliko jihadi, jambo hilo ni bora kuliko kupewa fedha na dhahabu, jambo hilo ni bora kuliko chochote, dhikrullah. Kwa hiyo hasa ikiwa dhikri hiyo inafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, hasa ikawa jambo hilo linafanywa mara kwa mara na kwa wingi, ni jambo ambalo lina kheri kubwa, ni jambo ambalo lina fadhila na daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wadalailu alqur'aniya walimaniya basran wa khabran wa nadhran ala dhalika kathira, dalili za Qur'ani na imani za kuonekana na ambazo za kutolewa habari katika jambo hili la dhikri ni kubwa sana, athari zake ni kubwa na dalili zake ni nyingi sana. Wa aqallu dhalika an yalzima al-insanu al-adhkar al-mawthura an muallimi al-khairi, lakini lilikuwa chache, lilikuwa dogo katika hayo ni mtu kujilazimisha zile dhikri ma'thura zilizopokewa kutoka kwa muallimi alkhairi, kwa mwalimu wa khairi wa imami almuttaqina sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa kiongozi wa wachamungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kal adhkari almuaqqata fi awwali nahari wa akhirihi, kama vile zile dhikri za nyakati maalumu kama dhikri za asubuhi, mwanzo wa asubuhi na mwisho wa mchana ambayo ni jioni, wa inda akhdhi almadja, na pale mtu anapokwenda kulala kitandani, wa inda alistiqadhi fil manami, na pale mtu anapoamka kutoka kwenye usingizi, wa adbari salawati, na baada ya swala, wa dukhuli almanzil, na zile dhikri za mtu anapoingia nyumbani, wal masjidi, na msikitini, wal khala, na sehemu ya kukidhi haja, wal khuruju min dhalika, na zile dhikri za anapotoka katika sehemu hizo, wa inda almatar, na zile dhikri mvua inaponyesha, waradi, na radi inapopiga, wa ghairi dhalika, na katika isokuwa hiyo, ambazo dhikri hizo zimekuja kwa nyakati maalum. Ala alaqal mtu ashikamane nazo, ajilazimishe nazo, hizo zitakuwa na faida kubwa katika maisha yake ya kidunia na kiakhera. Waqad sunnifat lahu alkutubu almusammati bi'amali alyawmi wal-layla, hakika kumetungwa vitabu mbalimbali ambavyo viliitwa vitabu hivyo kwamba matendo ya mchana na jioni, matendo ya usiku na mchana, ambayo kumetungwa, zimekusanywa hizo adhkari mbalimbali zimewekwa katika tungo hizo na vitabu hivyo. Thumma mulazamatu dhikri mutlaqa, Kisha linalofuata, mtu aweza akashikamana na dhikri zile za ambazo hazina mafungamano na muda maalum, hazina mafungamano yoyote na muda maalum. Wa afdaluhu, na iliyokuwa bora zaidi katika dhikri hizo ambazo haziendani na muda maalum ni neno la ilaha illa Allah, neno zito ambalo Muislamu anapolitamka daraja yake inakuwa kubwa, bali hufutiwa dhambi na Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah. Hii haihitaji asubuhi wala jioni wala usiku wala mchana, ni wakati wote mtu anapokuwa katika kazi zake, anafanya kazi huko anasema la ilaha illa Allah. Mtu anapokuwa nyumbani kwake aweza akasema la ilaha illa Allah. Mtu anapokuwa barabarani anasema la ilaha illa Allah. Mtu anapokuwa amejipumzisha nyumbani kwake anasema la ilaha illa Allah. Haichagui sehemu maalumu wala haichagui wakati maalumu, ni katika dhikri ambazo zimekuja katika itlaq. Ala al-aqal mtu aweza akajilazimisha na hizo. Waqad ta'arrada ahwalu yakunu baqiyatu dhikr mithlu, na udhihiri baadhi ya hali zinakuwa hapo kuna zile dhikri nyingine ambazo zinadhihiri nazo kama vile subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah afdalu minhu, ambayo inakuwa ni bora zaidi nayo kusema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Hii nayo inakuwa ni bora zaidi kuliko ile ya la ilaha illa Allah peke yake. Intaha kalamuhu rahimahullah. Hapo ikawa yameishia maneno ya Ibn Taymiyyah katika kuelezea hizi faida za adhkar almutlaqa wal adhkaru almuaqqata. Ewe ndugu zangu wenye kufunga, enyi ndugu zangu mushahidun, tukiangalia katika faida za dhikri, la takadu tuhswa likathratiha, hatukaribii kuzidhibiti kwa wingi wake. Faida ni nyingi chungu mzima, ni nyingi sana. Watatanawa barakatuha, na baraka zake zinakuwa vile vile za aina mbalimbali. Lakini ilaikum nubdhatan antilkum alfawaid ala sabili alijmal, lakini napenda niwape sehemu ndogo katika hizo faida katika ijmal, ili tupate kufaidika. Mtu aweza akadumu na dhikri fulani akaona matokeo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika dhikri hizo, ala wajhi alijmal wa ala sabili alijmal, adhikr yurdhi arrahman wa yatrudu ash-shaytan wa yuzilu alham walgham wa yajlibu albasta wassurur. Ni zile dhikri ambazo Allah zinamridhisha mwingi wa rehema. Wa yatrudu ash-shaytan, na dhikri hizo kawaida yake ni kuwafukuza shetani. Wa yuzilu alham walgham, na uondoa wasiwasi na huzuni kwenye mili na kwenye nafsi. Wayajlubu albasta wassurur, na alafu dhikri hizo kawaida yake huleta uchangamfu na furaha katika moyo. Wadhikru yajlibu rizq, vile vile kama ambavyo dhikri inavuta riziki, inaleta riziki. Wayuhyi alqalba, na dhikri vile vile huisha moyo. Wayurith mahabbata Allahi lilabdi, lakini vile vile hurithisha mapenzi ya Allah kwa mja wake. Wa mahabbatu alabdi lillah, vile vile mapenzi ya mja kwa Mola wake tabaraka wa taala. Mtu anahudumu katika dhikri, basi mara nyingi anakuwa na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, na Allah yeye pia anampenda kwa wingi. Wa min fawaidi dhikri annahu yuaminu min alhasra yawm alqiyama, miongoni mwa faida za dhikri ni kupata amani mtu na majuto, ni kupata amani mtu kutopata majuto wala maangamizi siku ya Kiyama. Wa anna fihi shughlan anil ghiba, lakini vile vile katika dhikri kuna kushughulishwa mtu kutosengenya. Miongoni mwa faida za dhikri, anapodumu la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa, hapati ule muda wa kumsengenya mtu mwingine. Kwa hiyo katika faida miongoni mwayo ni kushughulishwa na dhikri, kutosengenya, wanamima, na kutochenjeleza watu, walfahshi min alqawli, na kutosema maneno machafu. Wa annahu ma'a albuka min ghashyati llah sababun liidhlali llahi Lilabdi yawma alqiyama tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Lakini miongoni mwa faida ni pale mtu anapomtaja Allah tabaraka wa taala akawa na ambatanisha na kulia katika kumwogopa Allah tabaraka wa taala, jambo hilo linampelekea Allah kumpa kivuli mja huyo siku ya Kiyama, tahta dhilli arshihi, ambayo itakuwa chini ya kivuli cha arshi yake mtu huyo, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu wa minhum wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, mtu alomtaja Allah peke yake macho yake yakamwagika machozi. Faida kubwa mtu ambazo anazipata kwa dhikri. Mtu analia kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, kwa kumpenda na kumwogopa, inapelekea Allah kumlipa faida kubwa za kumpa kivuli siku ya Kiyama, ambayo jua litakuwa limeteremshwa liko kwenye vichwa vya watu, ala ruusi lkhalaiq ashams, watu wanaogelea katika majua. Lakini huyu mwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala mpaka akatoa machozi macho yake, atakuwa katika kivuli, wenzio wakiogelea kwenye majasho ya amali zao walizozifanya duniani, lakini yeye yuko chini ya dhil arshi rabbihi, yuko chini ya kivuli cha Mola wake. Mwenyezi Mungu aturuzuku katika sisi na sisi kukipata kivuli kama hicho. Maashara almuslimin, adhikru amanun minan nifaq, amanun min nisyanillah. Lakini katika faida za dhikri kwamba dhikri ni amana katika kutokana na unafiki. Mtu anapokuwa anamtaja Allah anakuwa na amani na anakuwa na dhamana ya kutokuwa na unafiki, kwa sababu yeye siku zote yuko katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile ni amana katika kumsahau Allah tabaraka wa taala. Huwezi kumsahau Allah tabaraka wa taala. Wakati wamtaja lazima utakuwa ukimkumbuka. Unapotaka kufanya jambo baya unamtaja Allah tabaraka wa taala, unadumu na adhkari zako linakuepuka jambo kama lile. Wa min fawaidihi annahu gharasul janna, na katika faida za dhikri kwamba dhikri husababisha kupandiwa miti peponi. Wa annahu aisaru libadati, na hiyo dhikri ni katika ibada nyepesi mno. Wa aqalliha mashaka, na ni ibada yenye mashaka madogo, yenye usumbufu mdogo. Wa ma dhalika fahuwa ya'dilu itqu riqaba, pamoja na yote dhikri inalingana na mtu kumwacha mtumwa huru, thawabu zake inalingana na kumwacha mtumwa huru. Wa yuratibu alayhi min aljaza ma la yurattabu ala ghairihi, na imepangiliwa thawabu na malipo katika dhikri katika yale ambayo haikupangiliwa thawabu na malipo kwenye kitu chengine. Hakuna malipo yanayofanana thawabu zake kama ilivyokuwa katika kitendo hiki cha kumtaja Allah tabaraka wa taala, kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Wa dhikru yughni alqalb wa yasuddu hajata, lakini vile vile dhikri na kumtaja Allah tabaraka wa taala uitosheleza nafsi na moyo wa mtu, utia ukwasi moyo wa mtu, bali uzuia haja za mtu na ukidhi haja za mtu. Wayajmau ala alqalbi ma tufarriqu min iradatihi wa uzumihi, lakini vile vile ukusanya katika moyo wa mtu hiyo dhikri, ma tufarriqu min iradatihi wa uzumihi, vile ambavyo vinatenganisha kati ya matakwa yake na azma zake. Wa yufarriqu alayhi majtama min alhumumi walghumumi walahzan, kama ambavyo ufarikisha hiyo dhikri katika moyo wa mwanadamu katika vile vyenye kukusanyikana katika huzuni, wasiwasi, matatizo, vyote vinafarikishwa na dhikri. Dhikri inapoingia kwenye moyo, huzuni zote na humumu zote na humumu zote zinaondoka. Kama ambavyo dhikri inapoingia kwenye moyo, basi irada njema, azma njema na mengineyo yote utawala katika moyo wa mja huyo mwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wal ankad wal hasrati, uondosha hizo huzuni, uondosha matatizo, uondosha maangamizo ambayo mtu anatarajia na kutamani aangamie kwa usumbufu anaopata, yote huondolewa na dhikri inapoingia katika moyo wake. Wayufarriqu alayhi aidha majtama ala harbihi mina shayatini al-insi wal jinni, kama ambavyo dhikri ufarikisha na ukimbiza vile ambavyo vimejikusanya katika vita vyake kati yake yeye na sheitani wa kijini na wa kibinadamu. Dhikri inapoingia, mitazamo, migongano, mivutano ya kishaitani yote huondoka katika moyo wa mwanadamu na katika kiwiliwili chake. Wayufarriqu alayhi wadhikru yuqarribu min al-akhirati wa yubaidu min ad-dunya, na dhikri inapotawala siku zote umkurubisha mtu akhera na umweka mbali mtu na dunia. Mapenzi yake yote mtu inakuwa ni akhera, na siku zote dunia yake inakuwa ni mazraatu lil akhira, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana hamu kubwa ya kuwekeza na kuona duniani amefika, bali yeye siku zote dunia anaitumia kama ni kigezo cha kumvusha kutoka hapa kwenda zake akhera. Wa yu'ti dhakirata quwwa, na dhikri uipa akili nguvu, hata innahu la yafalu ma'a dhikri ma la yudhannu fi'luhu biduni dhikri, mpaka inapelekea yeye kufanya pamoja na dhikri yale ambayo hakudhaniwa kufanywa kwake bila ya dhikri. Kuna mambo na taufiki nyingi mtu anazipata kwa Mola wake tabaraka wa taala pale anapodumu katika dhikri. Wa min fawaidihi annahu ra'su shukri, lakini katika faida zake nyingine hizo dhikri kwamba hiyo dhikri ndiyo kichwa cha shukurani, ndio kilele cha shukurani. Mtu anapofanya dhikri anaonyesha shukurani kubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fama shakara Allah ma lam yadhkurhu, na Allah tabaraka wa taala hamshukuru yule ambaye hamtaji. Wa anna akrama alkhalqi ala Allahi man la yazalu lisanuhu rataban min dhikrillah, na hakika yule mkarimu bora wa viumbe kwa Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye hachikuwa ulimi wake uko maji maji katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Saa yote uko tepetepe, ulimi wake una maji maji ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, subhanallah, alhamdulillah, wala ila. Unapomuona yeye yuko hivyo, huyu ni akramul khalqi. Tunaambiwa kwamba huyu ni kiumbe bora, huyu ni mja mwema ambaye wakati wote ulimi wake, mdomo wake kwa majimaji katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wanafunzi, katika kozi yetu hii, katika maudhui yetu hii, ukiangalia namna ya neno hili na maudhui hii na wakati huu tuliokuwa nao, ni wakati ambao hasa unafungamana na maudhui hii, adhikru fi shahri Ramadhan au ashahru Ramadhan shahru dhikri. Mwezi wa Ramadhani wenyewe wote huu ni mwezi wa dhikri, kumtaja Allah tabaraka wa taala na mfano wa hayo. Wa bidhikri tasuhulu siab, na katika kumtaja Allah yale mazito yanakuwa mepesi. Watakhifu almashaq, na mazito yanakuwa madogo. Watuyassiru alumur, na mambo yanakuwa mepesi. Watadhubu qaswatul qalbi, na zile nyoyo ambazo ni ngumu zinakuwa laini. Watustajlabu barakatul waqti, lakini kwa dhikri vile vile inavutwa baraka ya wakati. Kwa kumtaja Allah, ule wakati unaotumia unakuwa na baraka kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala katika kukunufaisha wewe duniani na akhera. Wa dhikru yujibu salata Allah wa malaikatihi wa mubahata Allah azza wa jal bidhakirina malaikatahu, na kupitia kutaja Allah tabaraka wa taala mara kwa mara inapelekea Allah kukutakia rehma na malaika wake, na Allah kujifakharisha nawe kama ambavyo anajifakharisha bidhakirina, kwa wale wenye kumtaja malaikatahu, hujifakharisha kwa malaika wake kwamba mwaona waja wangu wale muda wote wao ni katika kunitaja mimi, kunisifu mimi. Allah anajifakharisha kwa malaika kwamba si nyinyi tu wale wananitaja mimi Allah, pamoja wao nimewapa matamanio, na nyinyi malaika sikuwapa matamanio. Nyinyi mnafanya yale ndio amrisha, hamuasi, lakini mtofautiana wale wenzenu. Wale nimewaumba wakiwa na matamanio, nyinyi mmewaumba hamna matamanio, ndio maana mmedumu katika ibada na katika amri. Lakini pamoja na yote waliokuwa nayo wenzenu, mwawaona namna wanavyonitaja.
Allah yubahi bihim malaikatahu, kujifakharisha kwao wenye kumtaja kwa malaika wake. Walidhikri ta'thirun ajib fi husuli al-amni, lakini vile vile kumtaja Allah kuna athari ya ajabu na nzito katika kupata amani, wadafu'il khawf, na kuondosha hofu, wa raf'ihi, na kuitupilia mbali. Falaysa lilkhaifi alladhi ishtadda khawfuhu anfa min adh-dhikri, hakuna kwa mwenye hofu kitu ambacho kitakuwa ni kizito katika hofu yake na chenye kumnufaisha kuondosha hofu yake kama ilivyokuwa dhikri. Dhikri ina manufaa makubwa kwa mwenye hofu kumuondoshea hofu yake. Kama una hofu ndugu yangu, basi dumu na adhkari, utaona namna ya Allah tabaraka wa taala atakavyokuondolea hofu yako. Thumma innal jibala wal qifar tubahi wa tubashiru biman yadhkuru Allah alaiha, kama ambavyo milima, ardhi, vyote hivyo vinajifakharisha na kumbashiria yule ambaye anamtaja Allah tabaraka wa taala na kuleta dhikri kwa Allah tabaraka wa taala. Wadawamu dhikri fi tariq wal bait wal hadar was safar, na kudumu kumtaja Allah njiani, nyumbani, unapokuwa mkazi wa mji, unaposafiri, wabilqa wabilbiqa, na katika sehemu mbalimbali. Takthiru lishuhudi alabdi yauma alqiyama, vyote hivyo vitatoa ushuhuda mkubwa kwa mja siku ya Kiyama kwamba huyu alimtaja Allah sehemu hii. Nyumba itakuwa yataja kwamba Allah alikutaja ndani ya nyumba. Njia itakuwa inataja alipokuwa akipita hapa, huyu alikuwa akitaja Allah. Yani vitu vyote vitatoa ushuhuda mbele Allah tabaraka wa taala namna ulivyokuwa ukidumu kumtaja Allah tabaraka wa taala. Walidhikri min baini al-a'mali ladha la tuadiluha ladha, lakini chengine cha ajabu katika dhikri na kumtaja Allah tabaraka wa taala ni katika matendo ambayo yana ladha ambayo ladha yake haifanani na ladha nyingine yoyote, na hili hatolionja na kulihisi isipokuwa yule ambaye atakuwa anadumu katika dhikrillah. Mwenye kudumu, kuna ladha fulani ambayo utaipata ambayo ladha hiyo huwezi kuipata kwenye kitu kingine chochote. Ladha, muanasa na mingineyo kama hayo yanapatikana katika dhikrullah. Wa biljumla fa inna thamarati dhikri wa fawaidahu tuhsal bikathratihi, kwa ujumla sasa matunda na faida za dhikri vinapatikana kwa kule kuleta wingi dhikri, wa bistihdhari ma yuqalu fihi, na kuyahudhurisha na kuyazingatia yale ambayo yanasemwa katika hizo dhikri. Sio mtu analeta adhkari huku anazungumza maneno yake, umesikia bwana sijui na nini. Sasa hapo kuna dhikri wapi? Lazima kuwe na istihdhari alqalbi katika yale mtu anoyataja katika adhkar, iwe kuna kuendana na moyo na kuzingatia.
Kituo cha Hikma.